Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukaribisha ni mara nyingine tena kwenye mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiyaleta kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, kupitia channel yetu ya CDM Prophetic Channel ambayo mara zote imekuwa ikipatikana, lakini pia katika mitandao ya Instagram, mitandao ya Facebook na Twitter pia unaweza kufuatilia mafundisho haya kwa ukaribu zaidi. Karibu sana. Jina langu ninaitwa Mchungaji John Julius Karata. Napenda nije moja kwa moja kwenye masomo yetu ambayo tumekuwa tunaendeleza katika muda huu ambao Biblia inasema kwamba imebaki muda ni mchache sasa. Biblia inasema dunia inalewalewa kama machela kwa sababu muda umekwisha. So ni vyema kama muda umekwisha tuweze kupeana maarifa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema pasipo maarifa watu wangu wanaangamia. Watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Kwa kama watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, ni vyema basi sisi watumishi ambao Mungu ametuita katika nafasi hizi kwa makusudi. Hajatuita tuitwe tu watumishi, ametuita ili tuweze kufanya kazi yake katika ukweli na haki yote. Karibu sana. Pia nikukaribishe basi katika kanisa letu la FPCT Sinza linalopatikana pale wilaya ya Kinondoni. Utakapofika Sinza Mori pale Sheli, utauliza Wanyama Hotel. Basi wakati unaenda kule unaweza kusikia wana wa Mungu wanaimba hapo, na alama mbalimbali zitakuonyesha kwamba umefika sehemu ambapo ndipo kwenye madhabahu ya ushuhuda. Karibu sana. Karibu wewe ambao uko mbali, upo kando kando ya Dar es Salaam, upo ndani ya Dar es Salaam, lakini wewe ambao pia upo mikoani Arusha, Mbeya, Iringa, ninaamini unatazama pia mafundisho haya ili yaweze kuleta msaada katika maisha yako ya kiroho. Basi pasipo kupoteza muda, lipo somo ambalo linasema silaha. Silaha. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba weapons or the weapons. Somo hili la silaha ni muhimu sana leo hii uweze kutambua. Ndugu mpendwa, wewe ambao unanisikiliza sasa, ni wakati wako kama hujampokea Yesu Kristo uweze kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sisi vijana na vijana wengi wamempokea Yesu kwa sababu tayari nao wanakwenda na wakati. Kwenda na wakati ni kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo nakukaribisha sana uweze kusikia neno hili. Lakini nakusihi kama hujaokoka basi okoka sasa. Okoka na tafuta kanisa lolote ambalo ni la kiroho uweze kwenda kukaa hapo na kulelewa hapo. Na kwa wale ambao wako Dar es Salaam, yapo makanisa mengi sana ambayo yanahubiri habari za Kristo, nenda kakae hapo, na ukiona kwamba ni vyema kuja Sinza, tunakukaribisha Sinza. Karibu sana. Amen. Somo letu la silaha linakwenda namna hii. Kwanza lazima tujue silaha ni nini. Unapoweza kufahamu silaha ni nini, basi unaweza kupata picha nzima wakati Biblia inazungumzia habari ya silaha. Kwanza, silaha ni kifaa ambacho cha kwanza kinaogopesha, cha kwanza katika masikio ya mwanadamu hakina kusikika vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho cha kuumiza, ni kitu ambacho kinatumika kuweza kufikisha lengo. Kwa mfano, unapokwenda kwa ajili ya kukamata majambazi, wao wana silaha, au unapokwenda kwa ajili ya kuwinda nyati, au unapokwenda kwa ajili ya kupiga joka, ni lazima cha kwanza ujiulize, nina silaha? Aidha ni fimbo au rungu kubwa au ni bunduki au ni panga, hivi vyote ni silaha. Lakini siku utakaposikia kwamba kuna ndugu yako anakuja usiku wa manane anakufuata na silaha, utaogopa sana, kwa sababu sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho cha kuogopesha, ni kitu ambacho cha kuheshimika, silaha. Sasa Biblia inazungumzia habari ya silaha. Inazungumziaje? Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 6 kuanzia mstari wa 12. Labda nitasoma Efeso 6 mstari wa 12. Nitasoma kwenye Biblia yangu hii. Bahati nzuri ndugu mtangazaji, ndugu msikilizaji, nimekuja na Biblia hii ya Kiingereza, lakini utanielewa tu kwa sababu nitatafsiri. Amen. Efeso 6 kuanzia mstari ule wa 12. Biblia inasema, "For we do not wrestle against the flesh and the blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of the evil in the heavenly places.
Therefore take up the whole armor of the God that you may able to stand in the evil day, and having done all to stand firm, stand therefore having fastened on the belt of the truth and having put. Anaendelea kuzungumza pale. Anachomaanisha nini? Anasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho. Ina maana gani? Ina maana gani? Wakati wana wa Mungu wakiwa wameokoka vyema, wakiwa wanakwenda kwenye makanisa yao, wakiwa wanakwenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kuna kitu cha ziada kinakuja hapa. Kwenda kwao kanisani, kwenda kwao kumwabudu Mungu ni mojawapo ya kwenda kujiweka katika mstari wa mbele. Maana ni mojawapo ya kwenda kupigana vita. Maana yake kwenda kanisani, kwenda kuhubiri, kwenda kuhudhuria mikutano ni eneo sasa la mapambano. Unamwambia shetani kwamba nimeokoka. Eneo lako la kuokoka ni eneo ambalo kiroho linaonekana ni eneo kubwa la kuweza sasa kupambana. Maana yake nini? Wakati umekaa katika maisha ya kupambana, kupambania ndoa yako, kupambania biashara yako, kupambania maisha yako ya kiroho yakae sawa, kupambania mbingu, Mungu anakuja kutupa taarifa kwenye ule uwanja wa vita. Anakuja anasema hivi, je, mnajua kwamba kupigana kwenu si kwa damu na nyama? Tunaanza tena kushtuka. Sasa Bwana Yesu, tumeokoka tunakupenda. Tumeokoka tunakupenda Yesu. Tena nimeokoka mwaka 1990. Mwingine anasema nimeokoka mwaka 1940. Anasema ni sawa. Lakini kuokoka huko inabidi muvae silaha, ili usiwe mtu ambaye umeokoka lakini uongo upo kinywani mwako. Usiwe mtu ambaye umeokoka lakini uzinzi upo mwilini mwako. Sasa anasema sikiliza, kwa sababu mmeokoka na kuja kuwapeni taarifa kwamba kupigana kwenu si kwa juu ya damu na nyama. Hiyo vita unaoiona biashara inapoenda chini, haiendi chini kwa sababu kuna vita ya nyama. Hapana, ni vita ya kiroho. Ngoja nikwambie kitu moja. Mume wako kwenda nje sio vita ya nyama. Ukampiga mangumi ukamwambia kwamba sikuwekei chakula. Sikiliza, hiyo vita iko rohoni. Sikiliza, wewe kukosa fedha, kukosa biashara, kukosa kazi, kukosa nini, kusumbuka, magonjwa, hiyo ni vita ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe unakosea pale, na ndio maana katika kukosea huku Mungu sasa anakuja anatueleza hiki ambacho mnapambania, mnapambania vitu ambavyo viko katika roho. Sasa anasemaje? Upande wa adui umejiandaa, kuna silaha nyingi sana wanazo, na upande wa adui wako na vikosi mbalimbali vimegawanyika katika makundi haya manne. Hili jeshi la pepo wabaya, ndugu mtazamaji unaonisikiza kutoka sehemu mbalimbali, Iringa, Dodoma, kila kona ya Tanzania, hili jeshi la pepo wabaya lina nguvu, lakini halina nguvu kama hili jeshi lingine. Nitakwambia. Anasema jeshi la pepo wabaya katika giza hili, ina maana ni mapepo ambayo yanavaa silaha katika level fulani au yanapigana katika level fulani. Kuna jeshi lingine anasema wakuu wa giza hili. Nitakueleza wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza hili ni level nyingine ya upiganaji ambayo shetani anaitumia. Ni majeshi ambayo yanaitwa wakuu wa giza hili. Hawa wana nguvu kuliko hawa. Vita hapo inazidi kuongezeka sasa hapo. Vita inazidi kupanda. Kitengo kingine ni kitengo cha mamlaka. Anasema authorities. Authoritarian people. Eh? Authorities ni kitengo ambacho kina mamlaka. Hawa wanatumia mamlaka. Wamekaa, ni mapepo ambayo yako strong, yana mamlaka kuamrisha mapepo mengine ambayo pia yana mamlaka. Lakini level nyingine ni level ya kifalme. Penye mfalme, anasema kupigana kwenu ni juu ya mfalme, eh? Maana yake kuna mfalme ambao ni shetani mwenyewe. Ndugu unaonitazama ambao umeokoka, wakati unaomba maombi ya vita, kuwa makini. Je, Unapigana na level ya kwanza ambao ni jeshi la pepo wabaya, au unapigana na level ya pili ambao ni wakuu wa giza, au unapigana na level ya tatu ambao ni mamlaka, au unapigana na falme. Kama level yako ni ya wajeshi wa pepo wabaya, ukaenda kupigana na wakuu wa giza, watakuumiza. Kama level yako na wajeshi wabaya unakwenda kupigana na level ya mamlaka, itakuwa ni shida. Hakitafanyika hicho kinachokwenda kufanyika. Lakini kama level yako ni ya kupigana na mamlaka, unakwenda kupigana na jeshi na wafalme, pia itakuletea shida. Utasema mbona Mungu hakufanya? Nataka nikwambie kitu kimoja. Watch out part 2. Fuatiliza mafundisho haya katika sehemu nyingine ya pili inakuja. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili utakwenda kuona sasa mnyambuisho. Kutakuwa na sehemu ya pili na ya tatu. Tutakwenda kuanza na kitu gani? Sehemu ya pili tutakwenda kuanza jeshi la pepo wabaya, ambao ndio level ya kwanza Mkristo uliokoka unatakiwa kuanza kupambana nayo. Level ya kwanza hii. Unatakiwa uanze na ufundishwe kuanza kupambana na hii level ya kwanza ambayo ni jeshi la pepo wabaya. Sehemu yetu ya pili ya mafundisho tutakwenda kuona sasa hizi levels zinafanyaje na inakuwaje. Tutakwenda kuona kwenye ile level ya kwanza, tutaanza na level ya kwanza kwanza, tutanyumbuisha na kila jambo itakuwa sawa na utakuwa hodari katika kupigana. Tumeona mtu mwingine anakuambia siwezi kufanya mambo ya maombi ya vita, siwezi kufanya nini. Kuna sehemu unakosea, kuna kitu unakosea. Mwingine anakuambia nimepigana maombi ya vita juzi, nikafika mama yangu amekufa, nikafika nikaona ndugu yangu sio ndo amezidi kuumwa. Sikiliza, kuna sehemu unakosea. Lazima ujue vita unaopigana ni katika level aina gani. Watch out part 2 itakuja na mambo mengi sana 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 ambayo yatakusaidia katika kuishi maisha ya kiroho. Wewe ambao bado hujaokoka, basi unaweza kusema sala toba. Sema, Bwana Yesu nisaidie, nisamehe, nimekutendea dhambi, leo nisafishe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Karibu Sinza, tutakuona in Jesus name. Bless you. Jina langu Man of God John Julius Karata. Amen.